Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na kama tulivyokueleza ni kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Mheshimiwa Francis Mwangangi, the Deputy Governor wa kaunti ya Machakos. Kwanza kabisa, Happy New Year, DG.
Happy New Year.
Good to see you again mwaka huu wa 2025.
Asante.
Ulivuka vizuri?
Vizuri sana.
Umeanza vizuri mwaka?
Na tumeanza vizuri sana.
Nimesema you're one of the vocal deputy governors in the country, ukakataa.
Naweza kuwa kweli ama sio kweli. Tuko wengi na tuko na hata mwenyekiti.
Oh, mko na paka mwenyekiti.
Tuko na the 47 county deputy governors.
Caucus ama ni forum.
Yes, tuko na forum yetu na tuko na viongozi na mimi ni mmojawapo ya hao viongozi. Ni wanaita nani, organizing secretary ama whip wa deputy governors forum.
Oh, wewe ndo whip.
Yes.
Kwa hivyo wakienda makosa unawacharaza viboko, unawarudisha kwa line. Hiyo ndo kazi ya whip, eh?
Yes.
Okay. So kabla ya kuzungumzia siasa za kitaifa, tuanze na kaunti yenu Machakos. Unajua kila mwaka kila ukianza lazima ukuwe na laid down plan ambao lazima muwe mmepanga kwamba mwaka huu wa 2025 this is what we are planning to do. Mwaka huu wa 2025 munapanga nini ukiwa na governor wako, Governor Wavinya Ndeti kwa kaunti ya Machakos?
Asante. Kule katika kaunti ya Machakos, na si hata kaunti ya Machakos, kaunti zote 47, kuna ile wanaita annual development plan na ambao ni mipango ya maendeleo mikakati ya mwaka mzima.
ya mwaka,
Kwa hivyo mwaka huu yale hatukutimiza mwaka uliopita tutaendelea tutimize mwaka huu, ambayo lazima jambo lolote kuingia pale iwe imetokana na mwananchi mwenyewe. Tumeenda kwa wananchi, tumeketi na wao na wametueleza ya kwamba sisi eneo hili tungependa ikifuatana 1 hadi 20 na vile tungependa zikifuatana kuanzia ile inatakikana zaidi, tunaanzia hapo. So hayo ndio tunaendelea tu mwaka huu, tuone ya kwamba kwa sababu ki kalenda ya binadamu, sahii ndio tunaanza mwaka. Kalenda ya serikali tuko katikati ya mwaka.
Very true, very true.
Kwa hivyo tutaona ya kwamba yale tulikuwa tutimize mwaka huu
Mtaendelea mpaka mwezi around June hapo ndo itakuwa mnamaliza mwaka. Kwa hivyo bado kuna yale ambayo ilikuwa mutimize kwa annual plan ya mwaka jana ambayo itaendelea mpaka at least around June pale.
Yes, na kwa sababu tuko karibu katikati ya muhula huu wa kipindi cha miaka 5, lazima pia tuangalie ile County Integrated Development Plan.
Ya CIDP.
Vile tulienda kwa raia wakatupatia yale mambo. Saa hii tumetenda, si kutenga na kwenda, tumetenda, tumefikisha wapi? Yes.
Si kutenga na kwenda.
Si kutenga na kwenda.
Ni kutenga na kutenda.
Na kuahidi, hapana. Kutenda.
Okay. Ni kutenga na kutenda.
Kutenga na kutenda.
Alright. Nataka tuzungumzie some of the challenges ambazo ziko katika kaunti ya Machakos, na mojawapo wamekuwa wakililia ni swala la maji. Mmekuwa uongozini around 2.5 years now. Have you addressed this issue?
Not fully. Hata ile serikali, hata governor akimaliza miaka yake 10 aende zake, hiyo shida itakuwa imeisha. Pengine tungependa ile bajeti ya taifa lolote tuipeleke pale, ndio at least kila mboma iwe imeridhika, lakini tunajaribu kadri ya uwezo na kifedha vile zinapatikana. Tumefanya miradi mingi ya maji na kwanza ni shukuru wale kwa kimombo tunawaita development partners, kwa sababu kupitia hao kuna hii climate change. Kupitia hayo tumepitia na miradi mingi imeweza kufanywa na tunaenda as per the ward, na Machakos iko na wadi 40. Kwa hivyo utapata at least kila ward iko na mradi moja au mbili ama zingine tatu, kulingana na vile tunaona, kwa sababu si ward zote shida ni maji. Kuna zingine ziko na shida zaidi ya maji kushinda zingine. Pia nikumbushe watu wetu wa Machakos ya kwamba tulikuanga na Machakos was one of the counties that were being tested for universal health coverage.
Yeah. It was actually the first county ya kutest kwa universal health coverage. Yeah.
Yes. Saa zile tu gavana alikuwa governor elect. Unajua Machakos County ilikuwa inapata bilioni 1 ya huo mradi kutoka kwa serikali kuu. Lakini vile tu tuliingia hiyo ikakatwa. Kwa hivyo imekuwa health sector in Machakos Iko na changamoto, lakini tunapambana vilivyo.
iko na changamoto. Na tukija hapo kwenye maswala ya health sector, nafikiri umeona kwamba rais na uongozi wake wamekuwa wakisukuma sana swala la SHA, Social Health Authority, na tumeona ikiwa rolled out katika counties tofauti tofauti. Nafikiri ilikuwa naangalia jana, ilikuwa rolled out katika counties around two counties, wakiroll out na wanasema kwamba we've registered, na rais mwenyewe akiwa katika maeneo ya North Rift jana pia akasema ya kwamba mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anasema we've registered quite a huge number ya watu kwenye mpango mzima wa Social Health Authority SHA. Kwenye kaunti ya Machakos mumeembrace mpango huu wa SHA na mmeanza kuregister watu either in the constituency level au at the county level?
Sisi tulianza tu ilipoanza. Na by the way, Machakos County is number 4 nationally.
Oh.
So we are among the top counties zile ambazo zimeregister, zimejiandikisha katika huu mpango wa Social Health Authority. The only thing haifanyi, watu wengi wanalalamika sana.
So mnafanya registration lakini haifanyi?
Tunafanya registration, lakini the way it is set up.
What do you mean the way it is set up?
Unajua saa hii ikiwa wewe ni mwanachama wa Social Health Authority, lazima saa hii ukikuwa na unaumwa na kichwa na unataka kwenda hospitali, lazima uanzie pale chini dispensary. Suppose saa hii inaendelea kuwa worse na hiyo dispensary iko kilometers away na kuna hospitali iko hapa. So ukienda hapo unaambiwa no, kimbia huko uanzie chini ukipanda juu.
Kwa sababu walikuwa wamesema kwenye huu mpango wame categorize in levels ya kwamba kama itakuwa ni magonjwa haya utaenda kwa dispensary level, kama itakuwa ni magonjwa haya utaenda kwa level 1, level 2 hospitals, level 3 mpaka level 4 hospitals.
Hadi wa leo lazima ujue hayo ni kwa wasomi na watu wengi katika taifa letu hawajasoma.
Very true, very true.
Hawajasoma, hawajui hiyo category. Unajua uko na malaria ama unaumwa na kichwa ama kidole niende hospitali.
Anajua tu nikiwa mgonjwa niende hospitali.
Hiyo maneno ya ni wapi unaenda hiyo watu hawajaelewa hiyo.
Very true.
So lakini niseme hiyo hata si shida sana. Shida ni even the system. The 104 billion worth of system. The only one in the world. Kenya Kwanza watatuonyesha mambo. The only one. Inatoka and even United States. I've tried to do research kuona hii ni PhD. Yeah, man. So tusiongee maneno yake. Nafikiri that is a serious talk. And dangerous, dangerous talk which can plunge the country to a civil war. Nawaomba marafiki zangu, ha? And it appears it is only people from the same region who are buying this idea ya kwamba kiongozi akichaguliwa hawezi enda nyumbani na term yake moja. Hiyo wasahau kabisa. Hiyo ni maneno ya Wakenya kuamua kupitia an election, uchaguzi. Wakifanya uchaguzi, Mheshimiwa Rais arudi ni sawa, haina hiyo, ni demokrasia. Akifanya aende nyumbani, hakuna maneno ya kujazia. That is to make the country unstable. In fact, but William Ruto ifike pale na waseme huu uchaguzi hatuone kama utakuwa wa huru na haki. Where does it leave the country? That is a very dangerous talk.
Yeah, very true. It's a conversation we have in
Waachane na hiyo kabisa na let them apologize to Kenyans. Hiyo hapaswi kuwa wanazungumzia. Kama saa hii nikiketi hapa niseme lazima mlengo wetu ushinde, ni lazima hiyo, na isipokuwa si hiyo hatutakubali. What am I saying? What am I saying?
So na waomba hao wanafikiri, and I think they are just leaders from Uasin Gishu account, county where the president comes from. Let them stop that kind of a talk. It's a dangerous talk.
It's a dangerous talk for the country.
Yeah, let them mind about the country. And I'm very happy the president did not buy that idea. I'm very happy. Hawa ni watu wale wanajitakia. Wale watu unaona wanaenda maombi na wanafikiria maombi ni kupeleka pesa na gunia. Eh?
Very wrong.
Ha?
Okay.
Pesa yako umefanyia kazi, umechoka, umesweat, unaweza beba na magunia kupeleka pale mamilioni na unafikiri Wakenya ni wajinga? Waachane na hiyo, waache that. Ile ingine ni maneno ya abduction.
Naam. Nafikiri ulimsikia pia waziri wa utumishi kwa umma, Justin Budi Muturi jana, whose son was also abducted, akisema ya kwamba, I mean, we need answers. Tulimsikia pia Moses Kuria, advisor wa rais kuna maswala ya economy, asema pia we need answers. Rais amegusia haya maswala. Waziri wa usalama wa ndani jana, juzi, the whole weekend, Kipchumba Murkomen amesema no, kama wataendelea kuchora, we will take them to court. Yes.
Hiyo ya kupeleka, kuhakikisha mtu ameshikwa, amefanyiwa investigations na amepelekwa kotini, hiyo ni sawa. Ile nawaambia waache kuua Wakenya, na nawasema hivyo kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Serikali kuu, ningekuwa mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya, nimechaguliwa kulinda property and life. Ikiwa hiyo haiwezekani, wale watu ambao wamekuwa abducted, forcibly abducted, na kwanza tunaongea hivyo, mmoja after Kizza Besigye, mwingine wa kutoka Tanzania amekuwa abducted hapa jana. So
Na wanasema ameachiliwa though.
Na nasema yale nasema ni kwamba hii maneno ya forced disappearance ya watu ni serikali tu inapaswa kutuambia kuna kikundi kinafanya hivi ama ni huyu anafanya hivi, kwa sababu wamenyamaza na wanakaa ile vile maongezi hawa wanasiasa ambao wafikirie about the country ndio tunawasikia wanazungumza. Ndio maana mimi nasema Kenya Kwanza inajua nini kinaendelea. Kenya Kwanza iko na jukumu ya kueleza Wakenya wale watu wamekuwa forced abducted wako wapi.
So it's the responsibility of the government.
It is their responsibility they can't run away from. And if they don't know, then they have no business being in power. Waondoke, Wakenya wachague serikali ambayo itawajibu wakiuliza. Si ukiuliza maswali unakuwa abducted, ukiuliza maswali unaambiwa wewe si, you are not patriotic. You know, we need independence of institutions na heshima kwa mashirika yote so that na mmesikia vile wanaongea, wanasema serikali iheshimiwe, ni lazima tu, yes, tutawaheshimu, lakini heshima inakuwa earned, it is not forced. Lazima kwa nini wewe na si yule mwingine? So ile tu nataka kuambia ni that that is very dangerous for anybody to nini to talk about lazima huyu kiongozi atabaki, lazima ataendelea, hata tutamuongezea.
For the country.
Mwingine nimesikia anasema sisi watu wa Baringo ndio tunajua mtu anakaaje miaka 24. Sasa wewe unaongea juu ya kesho kama sasa hapa naweza anza kusema
Wanasema walisema Moi was a passing cloud, hivyo ndo walikuwa namuita Moi ya kwamba hilo ni wingu la kupita, but apparently alikaa hapo 24 good years.
Ni sawa, hiyo ni sawa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua nikitoka hapa nitafika chini. Niingie ndani ya gari ile imenileta hapa. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu ndiye anajua next minute itakuwa aje. Hii maneno ya chest thumping of hawa viongozi, baadhi ya viongozi, si wote, baadhi ya viongozi, I think haifai. They need to be called into order. Number two, lazima tuangalie the image of the country. When you start that kind of a talk, nani atakuja kuwekeza hapa? Nani, yale mabiashara yako hapa, nani atayapanua kiasi ya kwamba uchumi utapanuka uweze kuwaajiri watu wetu?
Very true.
Hiyo ni kumaanisha ukisikia mtu anaongea hivyo hana ile patriotism ya nchi. And I'm surprised we have investigative agencies and it has not arrested these people. They need to be subjected to It is bad.
To be nini? Deputy Governor, your party leader Kalonzo Musyoka, manake DG anatoka chama cha Wiper. Your party leader Kalonzo Musyoka anasema Wiper is one of the wanasema ni the people's loyal opposition. Hivyo ndo wanajiita. Lakini critics hapa nje wanasema this is not a very vibrant opposition. Ni Opposition iko baridi baridi kidogo.
Ni nini inaifanya kuwa baridi na nini inaifanya kuwa vibrant?
Vibrant ile tumezoea kwamba tunaipush kabisa, tunaipush hii mpaka isikike, lakini hii ni baridi baridi kidogo kwamba tutafanya press conference hapa na pale and Yes, tafadhali.
Wacha nikueleze jambo moja. The effective leaders. Nobody knew President Emilio Mwai Kibaki other than being Minister for Health, Vice President and leader of opposition until he took over the leadership of the country.
Very true.
He was much, much even hata angeongoza maandamano yoyote na alikuwa amenyamaza tu. He was too quiet. Kalonzo is a diplomat. He's a lawyer. He's a senior counsel for that matter. Don't expect him to do things the way watu wanataka, maneno ya kurusha mawe, maneno ya liwe liwalo. Ah, no, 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 no. That is not the way to develop country.
There's a Diplomatic way of doing it.
Yes, there's a diplomatic way of doing things and it is in that diplomacy Kenya itakuja kuheshimika kwa kuwa na rais kama Kalonzo Musyoka. Hiyo nakueleza wazi na mchana.
Mshaamua Ya kwamba 2027?
No, no, no. Ni Kalonzo and you will see, ukiangalia ile serikali iko na ucompare na Kalonzo ni kama mchana na usiku. Okay? So hautasikia vitu kama hizi unasikia ati nakuja hapa nasema lazima Kalonzo arudi 20 2032 liwe liwalo. No. No, lazima ujue kuna demokrasia. Kwa hivyo hii watu wanaona wale yeyote yule anafikiria na anataka kumuangalia Kalonzo, Raila anafanya nini, Kalonzo anafanya nini, Ruto anafanya nini, Kalonzo anafanya nini, hiyo hapasi. Kalonzo is on his own, is a different distinct product.
You see, Raila Odinga is still in the opposition, eh?
No, ako kwa serikali.
Hapana, hajasema kwa serikali.
Kwa nini?
Hajasema.
Hapaswi kusema tunaona, tunaona, tunaona. Hapaswi kusema. Si yeye aseme.
Kwa hivyo Kwa hivyo yeye alitoka kabisa kwenye Manake si mlikuwa pamoja kwenye Azimio la Umoja?
Si yeye aseme. No, you are right, tulikuwa.
Oh. Not anymore.
Tulikuwa. Ushawahi sikia akiongea maneno ya Azimio of late? Aongei. Na saa hii tumuombe akuwa ile anataka kuwa.
Yes, atapata.
Hiyo akipata, No, I need to analyze that kwa sababu it has so many factors.
Atapata. Yeah, it has so many factors, so uta analyze that.
And, but my My wish My wish na maombi yangu ni apate.
No problem, DG. Ni kwamba apate.
We need to be patriotic. This position is about Kenya, lakini the manner in which it is being done ndio naona baadhi ya Wakenya wako na shida nayo na waelewa it is their democratic right, lakini apate tu, na akipata unasema bye bye to local politics. Hiyo story ya hao watu wanataka kuangalia nini, hiyo itakuwa story.
Yeah. Nataka tumalizie malizie, DG, na kwamba uliniambia last time kule bado mama ndo anaenda tu kwa Machakos, eh? Come the next elections, na pia uadvise vijana pale nje ambao wamekuwa wakitumia artificial intelligence kuchora viongozi kwenye masanduku, kwenye majeneza and all that, labda your advice to them. Lakini kabla ya hapo, semaje ndugu yangu?
Ah, mimi nilikuwa tunakumbuka pia mheshimiwa His Excellency William Ruto alisema 2027 ni between him and his track record. Hiyo sijui inamweka wapi mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Okay. Na track record, okay. Okay, DG, tumalizie na haya.
And that track record is so clear. Abductions, corruption, mismanagement of the country. It is so clear. Running down the country, it is so clear. He is right. Anakumbuka pia the same quote you have quoted. Pia alisema ni yeye na Kalonzo. Kwa hivyo watu wa Kenya wataamua.
Wataamua wenyewe.
Like Late Matiba said, "Let Kenyans decide."
Let Kenyans decide and Kenyans decide.
Jambo lingine
Tumalizie na hiyo artificial intelligence and kule Machakos, unajua lazima tuongelee pia going forward, ni mama ama utaangalia namna hii namna hii?
Hii ni radio ya kitaifa, lakini nitakujibu tu. Acha ni deal na mambo ya kitaifa kwanza, alafu nikuje hiyo ya village.
Okay, sawa. Sawa.
Sasa niseme IEBC Needs to be reconstituted.
Oh, yeah, very true.
Ni jambo la maana. Kule Machakos tuko na more than one year and some months. Kuna ward ambazo sahii zinahitaji tuchague watu, kuna boundaries review, hizo vitu, maneno hiyo yote, kuna civic education on why people should register to vote. We need to register new voters. So naomba tu serikali kuu itie mkazo maneno IEBC.
Iangalie mambo ya IEBC na Gachagua aliyagusia jana hayo.
Jambo lingine hilo umesema ni kwamba kule Machakos tuko na gavana ameenda term yake ya kwanza. Tutazungumza, tutawarai, tutaongea na watu wa Machakos tuone ya kwamba ameenda muhula wa pili na wa mwisho, alafu kutoka hapo nikutane na wanaume huko mbele. Hayo ni maombi yangu na kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. We are praying ya kwamba utapata.
Yes, na kuna swali lingine ulikuwa umeniuliza.
AI advice vijana.
Yes. Vijana wetu, na si kwa vijana, ni sisi wote, tafadhalini, let's do the right thing. Hiyo tu, tufanye yale yanafaa.
Kitu ambacho ni sahihi.
Lakini pia niseme nikifanya kosa, nikienda pale niambiwe mimi ni mwizi, nimeibia watu wa Machakos, let me be subjected to criminal justice. Maneno ya kuchukua na mtu amepotea, Kenya Kwanza hiyo waachane nayo. They have done worse than Hitler did. You don't kill the future of a country.
More than Bashar al-Assad.
Ai, wame kuwa naua au kuwa naua wanarika. Sasa hata dictators, the worst dictators on earth, they have never killed the young population. This is the first one. We need wasomi tufanye a lot of research in that area. What happens, what is in their mind? And then they come just thumping, telling people ati hakuna mahali serikali inaenda. Hiyo we need to be careful on that kind of a talk. So naomba Wakenya wote, walioko mamlakani, wasiokuwa kwa mamlaka, Wakenya wa kawaida, wafanyabiashara, everybody, religious community in this country, tafadhalini Wakenya wote, ama mtu yeyote ako katika taifa hili, let's do the right thing.
Wamekusikia, zaidi ya Wakenya milioni 1 wanasikiza asubuhi ya leo. So thank you so much, Francis Mwangangi, DG, Deputy Governor wa kaunti ya Machakos, and all the best, eh? Tutazidi kutafutana, tuzidi kuzungumza, na asante kwa kuweza kushika simu zetu kila wakati tunapokuhitaji.
Asante. Yes,
Tumpishe my brother Erastus Kibona tuletee habari za sasa mwendo wa saa 3.